Ya, kuna wale ambao wanatamani kupungua lakini hawanasema hawawezi kuacha pombe, aidha wanakunywa wine au bia au whisky, chochote, yani as long kinaitwa pombe, spirit. Of course itakuwa sana kazi kwa kupungua, ni siwezi kukuficha, siwezi kukwambia labda kuna dawa ya maajabu, na unachokihitaji hapo ni nidhamu tu, kuondoa, kuibiti hiyo bia yako, sawa. Na unatakiwa kuelewa kuwa unatakiwa una malengo makubwa kuliko starehe zako. Hiyo ndio namna moja kujisacrifice. Hiyo ndio namba moja wewe ya kuweza kusucceed kwenye hili swala. Okay? Pombe sio ni adui mbaya sana. Kwa mwanamke nina shoot estrogen, inaita mambo mengi ya uzazi. Kwa mwanaume inashusha nguvu za kiume, inakuletea matiti. Same same tu pombe na sigara ni vitu hivyo hivyo. Inaharibu blood vessels, inaharibu organs zako, figo, maini, moyo vinapiga kelele. Lakini unaenjoy ile tumbo linakuwa na fatty liver. Unakuwa una hali mbaya day by day. Kwa hiyo jifunze kwanza madhara ya pombe. Sawa, yasikilize madhara ya pombe yanakuja kufanyia baadaye. Alafu yawe kumotivate. Sawa? Yeah. Ya kumotivate kabisa. Hatuwezi kusema labda ni dhaifu sana, hapana, naelewa. Lakini unahitaji kuibiti hiyo. Na nikwambie kitu kimoja, pombe ni ngumu sana kuvunjwa vunjwa. Sawa? Kwa hata kama unafanya mazoezi, kuna watu watasikia, okay, mimi nakunywa pombe, mimi navuta, lakini naweza nafanya mazoezi. Pombe ni ngumu sana kuvunjika kwenye mwili wako. Mwili wako haiwezi kudigest pombe, haiwezi hata kidogo. So ukinywa kunywa pombe hata sip moja moja ya wine inaacha kazi zake zote za kuchoma mafuta, kila kitu kinaachika. Kusaga chakula chote kinaachika. Unaanza kudili na pombe yako tu. Na nisikilize hili, pombe inakaa masaa mpaka 72 kwenye damu. Yaani ukishakunywa pombe hata hiyo sip moja inakaa masaa 72 kwenye damu. So kuanzia masaa 1 mpaka 72, hata kufanya mazoezi vipi hauwezi kupungua. Hauwezi kuchoma mafuta, hauwezi kuchoma hizo unazoziita calories. Haijalishi utafanya mazoezi gani, utatembea kiasi gani, utakimbia vipi, utalift heavy vipi. Sawa? Ile haiondoki. Yaani hangover itaondoka ndani ya masaa 24, lakini pombe yako itaendelea kwenye system yako masaa 72 mpaka mwili utakapopata nafasi ya kudetox yenyewe. Sasa you are not fasting, and mbaya zaidi unakunywa kila baada ya siku 2 siku 3. Ni changamoto. Ni changamoto sana. Wanafunzi wangu wengine ambao ni wasanii lakini wanafanya sisi kazi zetu, labda mameneja kwamba sisi kazi zetu bila za stress sana, hatuwezi kuishi bila pombe. Naambia no. Unataka kujua madhara ya pombe kwanza. Najua kazi zenu na stress, lakini unataka kujua kwanza madhara ya pombe kabla hujaendelea kuiabudu. Pombe ni kitu kibaya. It's all called spirit. Zina attach roho yako, zina attach to your nervous system, zinaharibu figo, zinaharibu maini, zinaharibu hormones, zinaharibu moyo, zinaharibu miji yako ya damu. Pombe ni mbaya, kaa nayo mbali.